Vita banapigaka adui angali na ingia mu nchi, angali anakamata ka localité moja mbili, il faut mucombattre ule adui pale, mtakuwa na nguvu sana. Lakini kama adui ashakamata province mbili, province tatu, alors kumcombattre yule inakuwa un peu difficile. Ile njo vraiment ilikuwa philosophie yetu kusema kwamba non, tupeleke batu Nord Kivu. Fort malheureusement badui balikuwa bangali mingi benye Joseph Kabila aliacha na fabriquer. Ndio maana tulipata maobstacle. Tunafika Fizi tulisimamishwa, watu wanarudishwa. Tunafika hapa Uvira, watu walisimamishwa, tunafanya watu wa embarkation hapa Baraka, tunapeleka watu Uvira, bende Goma ku renforcer kule, tucombattre ennemi kule. Watu wanaturudisha partir ya Uvira. General Rama alijiimposer pale, hakutapita, il faut murudie. Donc muko naenda, yeye akafanya prétexte ya rapport yake alipeleka Kinshasa. Kwa anasema kama no, batu Yakutumba bako naenda kule ni renfort ya M23. Alors ikabidi turudishwe, bakarudisha watu wetu, lakini batu 30 wenyewe waliingia Goma, walifanya kazi sana pale Sake, kazi kubwa. Mais vike badui weko mingi toujours. Bale batoto wakati walifika kule walipokelewa na mtu fulani, sitamtaja jina hapa, na akabadoter mabunduki na wakafanya kazi sana kwa milima ya Sake. Walipigana vita mara mbili tu, wanatosha adui siku ya kwanza, siku ya pili adui akaanza enda nakimbia. C'était prévu kama tungeendelea vile adui angebakia hata Sake na angekamata Goma, lakini kupale watu wabaya tu baennemis ba hii nchi ilibidi bashitaki mtu mwenye alileta zile silaha na mpatia wale watoto, bakamwobliger alombe zile silaha azirudishe ku dépôt, batoto wakaikala mikono bure. Alors tulibarudisha mu mamanières zingine pour que baturejoindre tena huko, bakarudia. Ile ni kitu ya kwanza nakwambia, kama ndani ya nchi yetu maadui ni wengi na walikuwa wengi. Omwe hivi tuko tunasema hapa wanapunguka, sababu avec le régime actuel iko na bacombattre sana kuwakamata, wanabasikia tu no no, ile général tel anakamatiwa, gouverneur tel anakamatiwa, bote wanayala ndoro. Huyo mwenye alikuwa hapa Ramazani nani, Ramazani Fundi mwenye aliturudisha baada ya kufuatilia ile dossier popo, ikaonekana kwamba alikutumikishwa, alikuwa anatumikishwa na adui. Yeye naye leo hivi eko ndoro, anafungwa kule. Alors ile yote vitu iko vile, combat iko nguvu, sababu maadui walikuwa miongoni mwetu, maadui walikuwa wengi. Ile ni kitu ya kwanza napenda kuwaambia. Na wakati sisi tulienda Bibokoboko, tulipata message ya chef de l'État. Chef de l'État anatuambia kwamba vita iko nguvu, parce que muvita unaweza combattre vita hata unaona una combattre vita militairement, unaweza combattre vita politiquement et diplomatiquement. Ku diplomatie kule kwenye wako naenda kucombattre vita kule, unaona M23 ilikuwa ina gagner diplomatie sana pamoja na Rwanda sous prétexte que non, banani Banyamulenge beko exposé. Donc sisi wazalendo pamoja na FARDC na force burundaise tunajicoaliser kwa kwenda kuexterminer minorité ya Banyamulenge pale Minembwe. Voilà ile njo argument balikuwa nayo kule Doha, hata kule Washington walikuwa na kutana. Vale même Suisse kwenye nani baliende. Ilikuwa ile banabrandire ile asema no, hapa watu wakiingia Minembwe bata exterminer minorité. Alors ili ilikuwa rahisi sana ile kitu. Voilà pourquoi kwa kuonyesha kama sisi hatuko baennemis ya bacivils. Mtu yuko civil iko na droit ku sécurité, il faut tumusécuriser. Anaweza kuwa iko mgeni, anaweza kuwa iko nani, iko nani. Au départ civil à la nécessité c'est sécurité. Donc mtu mwenye haiko armé haiko mtu mwenye tunaweza kusema kwamba no, il faut huyu tuue tufanye hivi. Ile ni kitu ambacho rais alisema no, il faut mweye mwende, akatuma sasa ule chargé de mission wake. Sisi tulikuwa hapa hatukuwa informé hata kitu kimoja, lakini nilipata ku telefoni na niambia sema kuko mgeni atafika pale kesho, ule mgeni mumupokee pamoja na commandant région adjoint chargé d'administration mwenye iko pale. Tulisubiri mgeni, mgeni alifika na vedette pale, c'était ilikuwa dimanche.
Vers 6 heures du matin. Anaegesha pale, wanampokea pale, wanafika kule ku région. Yeye mgeni tu atatuambia sasa mission yenyewe anafuata. Anatuambia sema no, hii mimi nafuata niko naenda Bibokoboko, mission yetu kuangalia namna gani wale wandugu wa Bibokoboko wajisikie huru. Donc tupacifie village ya Bibokoboko na ville ya Baraka. Donc kukuwe circulation entre ile maentité. Na ile yote inatokana na nini? Inatokana na accusation zenye ziko. Sababu chef de l'État anamwaccuser sana kama anapenda kuexterminer minorité. Il faut tuonyeshe kitu kimoya cha kuonyesha kwamba sisi hatuwezi kuua ile minorité. Besoin yetu, adui wetu ni M23 na basupplétifs bakwake. Jo Twirwaneho na bengine na bengine ba na banani bengine ba. Iko Twirwaneho, iko Red Tabara na bengine. Ndio tulifika kule. Wakati tunafika kule, tulienda kabisa sisi wote tunafika kule tukakuta biko bamingi wanaingia kwa makanisa. Nadhani mwenye alikamata parole ni bwana nani, Jacques Kongolo. Jacques Kongolo yeye pia ni ndugu yao. Alikamata maneno akasema, no, sisi tunafuata kupacifier watu. Sababu tunasikia kama Bibokoboko, watu wa Bibokoboko hawafiki Baraka. Babaraka hawafiki Bibokoboko. Alors ile kitu ile inaleta giza. Hata kazi yenye tuko tunafanya inaonekana kama ni bure, c'est-à-dire kuna kuko uadui entre ma ethnie. Na sisi kazi yetu ni kupacifier ma ethnie, kuréconcilier ma ethnie, ndio mission yetu. Donc Jacques Kongolo alibambia vya mingi, akabambia akabambia akabambia. Comme réponse balimujibu kama no, sisi tunajua kama batu balituua sana, bali bandugu yetu kule balituua sana. Jacques Kongolo alikuwa clair, alibambia kama mnasema watu waliwaua sana, batu ba kwanza balianza kuuana ni mwe. Ndio kisha alibambia ni mwe ndugu yangu, sababu muliuana Makobola. Eske balifanya nini bale watu wa Makobola? Haiko mwe. Kama mnasema no Yakutumba alikamata mangombe, alikamata hiki, alituua. C'est-à-dire munapenda sasa muikale chini musambe, na wakati mnasamba mweye hamtapata sheria, sababu massacres za mingi mlizifanya. Akataja Makasika wapi nafasi zingine. Alors tukaona watu wako banikala kimya. Huyu alikuwa ni ndugu yako, njoo kunabambia vile. Wakati alibambia maneno yote pa anamaliza. Ikaonekana nani akamata parole, colonel anasema na mimi yule Burundi akampa parole anasema na mimi nikasema basi ni trois forces zenye ziko accusées kusema tuko na mission ya kuexterminer minorité. Alors il faut tuseme si réellement hatutaua minorité, njo mission, hatutaua minorité, sababu sio tuko na besoin leo l'État ikamate contrôle ya eneo zote. Minembwe ingali contrôlée na adui. Il faut tuingie Minembwe, il faut tucontrôler Minembwe. Mais kule kule bako nasema no, mkiingia Minembwe mtaenda kuua watu. Il faut tuonyeshe kama tutaingia Minembwe na hatutaua watu. Mais Minembwe ikuwe sous contrôle yetu. Parce que Minembwe ni nchi yetu. Est-ce que tuisha hapa Minembwe? Est-ce que tuisha hapa Bibokoboko? Parce que watu mingi wanajiwakiza sema koma naenda Bibokoboko. Est-ce que Bibokoboko haiko Kongo? Haiko Fizi? Haiko Mutambala? Sasa hapo peke kule wanavue kama bashefu yetu wako kule chini. Ha? Wa Bibokoboko bwana anasema no, bashefu yetu ni Kisaso pale chini. Mwingine anasema shefu wetu ni Salamba pale hapa Lweba. Ha? Hapa Lubumba. Alors, donc wanavue. Alors, koma kule hatuwezi kufika. Il faut tukuwe nafika kule. Il faut tukuwe nafika fasi zingine. Na Minembwe tunapashwa tuingie. Hatutaacha sema na watu waachie. Kongolo alisema neno moja. Yeye Jacques Kongolo alikuwa clair, alisema neno moja. Akasema kwamba kama mwenye mnasema hatutapacifie watu hapa, bana tuache vile na mwe mwikale hivi. Alors ile ndio yenye watu mingi ba impérialiste wanapenda. Basi wanapenda ndani ya Kongo muonekane nyingine nchi. Ndani ya Kongo muonekane nyingine nchi, babalkaniser nchi. Hapa bandugu bako natafuta bapewe nchi. Na kama mnasema vile, c'est simple. Donc ile maforce yote ya force occidentale zote zitajiliguer pamoja zitucombattre hapa Na zibapatie autonomie ya territoire yabo, bajigérer yabo peke. Donc ile c'est déjà une balkanisation itafanyika dans le haut et dans le moyen plateau ku faveur ya wale watu wenye kuwa kule. Kwa hiyo il faut tufanye nguvu pour que wale watu baanze kuwa gérés hapa. Administrateur aanze kufika Minembwe, aanze kufika Bibokoboko, kila watu aanze kufika. Chef de secteur wa Lulenge aanze kufika Minembwe na gérer Minembwe kama vile entité yake. Chef de groupement Kitongo agérer Minembwe kama vile entité yake. Voilà. Njo mission ya Tshisekedi, njo besoin ya Tshisekedi ile. Nadhani ile geste tulifanya hapa tuliwaonyesha sisi, bakasema nao wewe kutuangalia tusa tusa me ule bwana alisema kama mimi ndio napaswa kuwaletea amani. Unapewa wewe tutatuletea amani. Kongo nani hatuna amani kwa Tshisekedi, hatuna amani kwa huyu kwa hapa wala kwako ndio tutaomba amani. Na mimi niliwaambia kama amani haiko mimi peke. Amani ni sisi sote. Basi unaweza sema amani pale. Wewe ungali na mtoto, peut-être yuko na bunduki. Ile bunduki anaficha ficha pale. Eske italeta amani? Il faut kujua kama unatafuta amani ya kweli, il faut kuwa wazi. Sisi tuko wazalendo na tulisema tutapigana ngambo ya gouvernement. Na nyinyi walibalomba. Ndani Jacques Korokoro alibalomba, aliambia watu kwa leo mukuye ngambo ya gouvernement, bakakataa. Anaambia ile branche politique ya kwao mukuye ku gouvernement, bakakataa. Na balibambia kama yeyote mwenye anakataa kuja ku gouvernement, tutamshambulia na tutamuondoa kwa mipaka yetu ya mipaka ya nchi yetu. Ile mission tulienda kule haiko kitu kingine banduku, tulikwenda kule sababu ya kufanya démenti ya batu. Donc communauté internationale, ONU, États-Unis, France na nchi zingine za impérialiste zijue kwamba sisi hatuko pale sababu ya kufanya massacre au génocide kwa ethnie fulani. Hatuko pale. Mission yetu ni kufukuza adui mwenye anatuagresser mu nchi yetu na adui mwenye anatafuta kubalkaniser nchi yetu. Ndio mission yetu ile. Nadhani ndio vile tulizungumza, ikakuwa sema no, il faut sasa tuangalie namna tutasensibiliser batu ngambo na ngambo. Il faut hapa kuingia sensibilisation, tuangalie kama batu wanaweza kuwa banakuja kusoko hapa, paske ile kitu ndio itaonyesha kama si réellement hapa hakuna uadui kati ya wale wenye kuwa pale na sisi wenye kuwa hapa, hakuna uadui. Ile bakasema, bakazungumuza kila kitu, na baada ya kuzungumuza sisi tukasema no, na sisi tutapima kuongea na bajeunes watuambie mawazo yao ni nini na panaweza kusema nini par rapport ya hii mission yetu ya Bibokoboko. Alors ni ile tulipenda kujadiliana na nyinyi. Je pense que c'est bref. Ile kama kunaweza kuwa question 4, 5, 6 ni répondre na munipe wakati mimi nifanye nini niendelee. Asante sana na shukuru. Hata ikala mkiwanza kaburi. Ha? Atalala kwa mtu wapi? Na wewe unajua kama mtu anakuja analala kwako, unapaswa kumchunguza yule mtu. Unaenda wapi? Unakuja aje hivi na hivi, unaangalia mtu. Tunaangalia. Il faut sécurité kuwe nguvu. Nguvu sana. Sibadanganyi. Na huku wote tuko partout Mkongo, hata wapi, hata magari tunatoka Bukavu inashuka inaenda hivi. Il faut sécurité kuwe nguvu. Kama tufanye sécurité mwa nchi yetu, tunaanza shtuka nyuma yetu, vita inalipuka kule. Na watu wanaanza kulialia tena. No. Sema moya tulichaka jitolea, tulisema kama mbona mtu kukufa par rapport ya kuitwa leo uingie kwa étranger kule, unakuwa kule, oh nani unakimbia kule. Ni humiliation ya nguvu sana. Kufika kule wanakuambia sasa alikimbia, alitoroka nchi yake juu ya vita. Maana kunakuwa kule ni wanaume na sisi tu wanaume. Mara 10 maisha yako inabakia pale par rapport ya kuwa humilié kwa nchi ya kigeni, mkono unakimbia kimbia sababu ya wanaume wenzako tu. Tulidécider, tuko déterminé. Hivi niko nasema hapa kama watu ya kabila Joseph ananikamata, sitasalimika. Na mimi nikipata watu yabo, nabo napasha kubasire sana. Kubasire sana. Ndio vile. Alors ile ni vile. Sasa wengine wasema oh, anakata nyumba fulani, anakata nyumba fulani.
Sasa wale watu ile manyumba yenye bako nayo bako banalipisha wanapangisha watu ile mafranga tena inabarevenir kule. Wanafanya contribution kule ya kuuza madrone ya kutuangamiza tena sie huku. Hatunyang'anyi nyumba zao. Hatutaziuzisha. Kama ni nyumba ya adui mnaikamata mnaidhibiti. Kama alikuwa anatia hoteli ile franga isikuwe inamfikia kule. Tunamfungia kwanza, finance isikuwe inamfikia kule. Siku vita itaisha anakuya, nyumba yake iko pale. Haitaenda nafasi. Ile ndio vita. Sababu adui il faut kumcoincer. Munjia économiquement mumucoincer, politiquement mumucoincer, militairement mumucoincer. Ndio vile. Alors diplomatiquement mnamucoincer kisi nani bwana Tshisekedi anabacoincer leo hapa. Kwa hiyo ndio vile nataka kusema. Kwa hiyo ile ya kusema sema kwamba anaweza kuuawa hapa, si watu wangu wanauawa hapa. Na yeye kama anakuja na wao hapa, est-ce iko problem? Kama sio kama na répondre aux questions yako.
Ville ya Baraka oye. Deuxième question ifa.
Asubuhi. Swali langu ni kwamba ni fupi sana. Najua mbele ya M23 sisi Wabembe tulishika masilaha na tunasikia wanasema kama tunashika silaha kwa ajili ya kupiganisha M23 isibalkanize nchi yetu. Swali langu ni kwamba tunapiganisha na après M23 ile kabila alitakuwa tena inatuia wala kutupiganisha, na tukiwapiganisha zile mapei za occidentaux hazitapata tena rapport kama tunaua banani ba minoritaire. Ndio question yangu.
Mzee, avant M23 tulikuwa na kabila yenye tuko napigana nabo, maana shie nabo ni kupigana njo maisha yetu ya kawaida. Après M23 ile hali inaendelea. Je, tukiendelesha tena kupigana nabo, ile habari haitafikia kule communauté internationale, tuko napenda kumaliza ba minoritaire? Permettez ba cameraman musaidie bandugu kukuwa na vision kwa mkubwa. Karibu.
Jeunesse oye. Jeunesse oye. Sasa kitu tutasema hapa, sie tuko napenda tupate solution ya problème tuko nayo kwa sasa hapa. Solution yetu kama unatufuata vizuri, niko clair. Tunapenda tudécanter situation yenye tuko nayo kwa sasa. Unajua kama tukipigwa na nchi za mingi haitakuwa vizuri. Il faut tuangalie namna gani hii situation hii tunapaswa kuimaliza kwanza ya hivi vita vyenye tuko navyo. Kile kenye kitakuya tuachie Mungu. Tusiseme bitakuya. Kama bitakuya, bitakuwa muhali ingine tu. Haitakuwa njoo hivi ni tunapambana hapa. Tumalize kwanza hivi. Wewe unajua penye yuko na envisager chef de l'État. Penye yuko na envisager juu ya sécurité ya hii Est. Ha? Hapo na envisager vitu mingi sana juu ya kutia kibambazi kubwa entre Rwanda na Congo. Kama régime ya Kagame itaendelea, anapenda tena kibambazi kikubwa pale. Iko na vitu mingi vyenye siwezi sema hapa kuhusu kusécuriser Est ya Congo. Mambo iko mingi. Pengine vitu mnatufata kunyumba tunazungumza na nyinyi.
Jeunesse oye. Ville ya Baraka oye.
Na unapenda raia sana. Niko na question moya iko na sous question A na B. Ni question moya mais iko na sous question. Sous question ndo ndaanza nayo. Jina ni Flori Manase. Sous question naanza nayo ni kwamba mzee, tuko naona masorties médiatiques zako sana. Question yangu ya sous question ni kwamba masorties médiatiques zako, vita ikiisha, uko na conviction gani politique wala utaendelea kuwa militaire? Question ya pili, ile deuxième, ile ni question moja iko na sous question mbili, papa. Wakati vague Ya M23 ilikuya huku, le deuxième citoyen wa province, Excellence Jean-Jacques Elakano, que je respecte, alikuwa akasema na wajournaliste aseme adui iko pale yulu. Donc baadui ni wale wenye wiko pale yulu. Leo mzee unatuambia juu ya pacification, kuko cohérence gani entre benye vice gouverneur alisema na venye unasema sai? Asante.
Na wandugu zetu inalomba iwe amani ya kudumu. Sasa kadiri umeiona na vision za chef de l'État, unaturuhusu sisi na wale watu tuanze kuoana? Asante. Iko ndana awe mke wangu, dada yangu, haina mbaya. Asante.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Jeunesse oye! Jeunesse oye!
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Naona swali ya ndugu pale. Kitu cha kwanza napenda kuambia hivi. Kukino yangu hapo sikutamka kama rais aliniita. Akaniambia sema uende kule. Nilisema nilipata kute telefoni. Haiko vile. Sikutaja rais aliniita. Nasema nilipata kute telefoni. Inaweza kuwa à travers une personne interposée mwenye aliniambia message za rais. Mais message ilikuwa ya rais. Mais haikuwa telefoni ya rais. Unasema juu ya kuoana. Mwandugu, kuko maquestions zingine tunaweza kujirépondre, zingine hatutarépondre. Basi kwa kuoa na kuoana ni volonté ya mtu peke yake. Uko libre ya kuchagua, nichague nioe huyu au nisioe huyu. Ile haiko mimi ndio nitakwambia.
S'il vous plaît. Vile ya Baraka oye.
Pale kwa wale watu wa pale. Question moja tu.
Jeunesse oye! Jeunesse oye! Mimi nafurahi sana, mimi nafurahi sana sababu mimi ninaitwa kwa jina la Ngoi Boniface Kilembwe. Sawa, nilipata maono na wakati nilipata maono mingi mingi mingi, nikasema hii maono inanituma niende kwa mzee. Tafika je kwa mzee mimi? Sasa watanisikia? Na kwa bahati nikafika na mzee Lolela akanifikisha kwa mzee. Nikamwambia mzee ni yule pale. Mzee wetu nikamwambia maono yangu. Uwezo moshi ya Abeli ilipanda juu, ya Kaini ilienda pembeni. Nikamwambia mzee. Na baadaye tukapata vita vya Makobola na Makobola akashinda mzee. Kwa hiyo ninashukuru kwa hiyo kwa sababu namuona tena, lakini ninashukuru kwa hiyo.
Kaka oye, kwa jina naitwa Epino Sebengilebon. Ninashukuru sana, hii ni safari yangu ya kwanza kuwa katika ukumbi kama na huu. Nilipenda sana kusikia kwamba kiongozi maono ataongea na jeunesse ya Baraka. Ninakosa mwaka mmoja tu nitoke katika wa jeunesse oye. Swali langu ninalijenga kwa mfumo huu. Mzee ameongea kwamba alikuwa akapata simu kutoka kwa president aseme kuna mgeni atakuja na huyo mgeni mumpokee. Na hapo walipokea mgeni, wakasafiri na mgeni, na tuliona picha jinsi ulivyoongea kule. Sisi jeunesse ya Baraka, wale wenzetu wanakuwa wako souple kutupitia sema wametupa amani. Amani ukiangalia hapo nyuma tuliziona za nini?
Amani za kupana njia za ng'ombe, amani za kusema hiki na hiki. Sasa ile amani haikudumu. Hii amani
Msifu sana nani Rais Tshisekedi kwa kudéboulonner yote vyenyewe alikuwa ameshajenga hivi, sio jambo rahisi. Najua maana hata ma projet de développement kadiri vile unasema pale, kama inashuru basi budget yote yote alikuwa anapeleka ku défense. Basi aliona mawazo ya ule ndugu ni mawazo ya kurudia tena ku pouvoir. Budget yote ilienda ku défense. Bon, tukiingia économiquement nchi yetu tutaingia vya mingi, tunaweza sema vya mingi kule, lakini hatutaingia kule. Na ikiwa nchi yetu hivi alile yenye iko nayo, kama tuna réussir kutosha hawa watu na kuwapeleka en dehors ya frontières zetu, tuko na espoir kama kuko projet za développement zenye yeye anapanga kufanya nchi na zitafanyika na watu wataona na macho. Sitasema kwa nafasi yake, lakini najua kama anaenvisager kufanya vitu mingi sana nchi yetu. Kama unasema juu ya cadeau fulani anaweza kutupatia sisi, sababu tulifanya vita, il faut aturécompense. Sisi hatuyasimamia kurécompenser, il faut d'abord tutoshe ennemi. Récompense itakuwa nyuma. Tunajua kama ataturécompense, tunajua vile, lakini si leo ya kusema adui yatoka mu nchi tuanze kulomba ma récompense ya kazi yenyewe tunafanya. Hapana, tulitetea ni nchi yetu tu. Ile ndio napenda kuambia ndugu yangu. Asante sana.
Iye niko presque na âge moya na nyie. Donc hapa kila coup iko permis, n'est-ce pas? Mkubwa hapa labda kungekuwa na complexe ya kumwambia mais au moins mi Dalton hapa vita sasa tutumike. Anauliza swali kusema wale watu wenzetu pale wanadéclarer kama wakuwe protégés. Eske bo peke tu ndio wenyewe wanaweza kuwa na droit ya kuwa protégés kuliko wengine? Naona ile ndio swali tu manière globale, ile ndio résumé ya swali yake. Mie naweza sema hivi, kama sie ba jeunes mbele siya répondre ku question, sie ba jeunes ndio wenyewe tungali na akili yenyewe ingali nguvu sana. Akili yetu ndio ingali inayeyuka, maanake iko natumika musapusa. Kwa hiyo yenye tunaongea na yenye tunawaza vinapaswa kuwa vitu vya mrefu sana kushinda wazee, parce que wazee watachoka. Minorité hii ya bandugu hapa balipata chance. Là, je dois être clair. Balipata bahati gani? Balipata bahati ya kuwa na marelation diplomatique que zingine communauté. Là, je suis clair. Kuko watu wengine, kuko mtu mwingine mwenyewe anaweza pigwa makofi na atakosa défenseur. Mais wenzetu wanaguswa, wanapata wa défenseur. Pale si hatuwezi sema kama tulaumu communauté internationale au tulaumu gouvernement. Mais au moins kila mtu iko na droit ku sécurité. We kama kwako munyumba unaingiliwa na babandi na ulalamike au useme babandi banaingia, batakuia mule mule na kuko watu wenyewe wanaweza kia kutetelea. Jeunesse oye! Benzetu walipata mamenaces na bakajiplaindre mpaka kukiba hiyo ndiko presque na âge moya na nyie. Donc hapa kila coup iko permis, n'est-ce pas? Mkubwa hapa labda kungekuwa na complexe ya kumwambia mais au moins mi Dalton hapa vita sasa tutumike. Anauliza swali kusema wale watu wenzetu pale wanadéclarer kama wakuwe protégés. Eske bo peke tu ndio wenyewe wanaweza kuwa na droit ya kuwa protégés kuliko wengine? Naona ile ndio swali tu manière globale, ile ndio résumé ya swali yake. Mie naweza sema hivi, kama.
Sie bajene ndio wenye tungali na akili yenye ingali nguvu sana. Akili yetu ndio ingali inayeyuka, maana iko natumika musapu sana. Kwa hiyo yenye tunaongea na yenye tunawaza vinapaswa kuwa vitu vya mrefu sana kushinda wazee, parce que wazee wake minorité hii ya bandugu hapa balipata chance. Là, je dois être clair. Balipata bahati gani? Balipata bahati ya kuwa na marelation diplomatique ke zingine communauté. Là, je suis clair. Kuko watu wengine, kuko mtu mwingine mwenyewe anaweza pigwa makofi na atakosa défenseur. Mais wenzetu wanaguswa, wanapata wa défenseur. Pale si hatuweze sema kama tulaumu communauté internationale au tulaumu gouvernement. Mais au moins kila mtu iko na droit ku sécurité. We kama kwako munyumba unaingiliwa na babandi na ulalamike au useme babandi banaingia, batakuia mule mule na kuko watu wenyewe wanaweza kia kutetelea. Jeunesse oye! Benzetu walipata mamenaces na bakajiplaindre mpaka kukiba.
Mbeba maono wetu ambaye anatoka kuondoka hii wakati na anatetelea udongo. Wale waswati za Wanyamulenge waliunda nao mbeba maono wao, nao wanawatapa kule. Sisi tunaenda kufanya ile tupate amani kati yetu na wenyewe. Wale beba maono wao ambao wanakuwa apiwa kila siku wakita na bunduki zote kuja kujiadhérer kwa beba maono tu. Hiyo ndo sana napenda kuuliza nijue.
Alisema kama ndugu wanapenda ajue kule kuko baba maono, ndio Kiswahili alitumikisha, biko na mabunduki kule. Banaamua sasa hivi banakuya na zile bunduki zao zote za banakuya jiunga ku bazalendo babeba maono ba huku. Je, kama vile msemaji wa wazalendo Sud Kivu Baba Dalto, je, mutawapokea? Karibu.
Baraka oye! Baraka oye! Mie mwenyewe niko hapa mbele nawaza niko habitué kwa maswali ya kila aina, lakini sasa ni lazima tueleweshane. Munaona vile mateka zenyewe mnaonaka kuma video niko na présenter kumwe mko mnaona mateka. Ndio. Sio hamuona kama mateka zenye mnakamata huko. Muzile mateka munakuwaka na wale nao watu. Kuko wakati moya pale Kasekezi tulishituka mtu aende na masomo iko chini ya barabara. Na ukimaliza tu ile masomo, ukimaliza tu ile mwingine mbele ya ende, mai inasogea sana kilima. Unakuwaka huko unaona ile bonde yote inazunguka hivi. Wakati moya asubuhi nikaona plus ya 37 personnes banakuya banatia mikono juu. Ni barandi. Tukaona watu wanakuya 37 personnes wanapitia vitu yulu. Tukawapokea. Ni kusema na wale penye huko nasema kama ni watu Igwalo ni banani, kama mtu anakia kujirendre, cha kwanza iko mu position ya faiblesse. Anakuja kujirendre iko mu position ya faiblesse, ni lazima tumupokee na tumusécuriser. Atuangalie kabila yake, tunaangalia bunduki yenye alikuwa nayo na anaitia juu, iko mu position de faiblesse, iko na droit ya sécurité. Ile ni haiko mimi ndio mimi nasema ni droit international humanitaire. Na ile masheria za kimataifa zinakuwaka juu ya sheria za taifa, ndio Kiswahili. Sheria ya kimataifa inashinda sheria ya taifa nguvu. Jeunesse oye! Kama yasema mbaya na jilite niko hapa wanaweza ni contredire. Parce que tous les coups sont permis.
Tunaweza
Swali ya kwanza anauliza kwa nini tulipréférer kwenda Bibokoboko kuliko kwenda Minembwe, na swali ya pili ni juu ya insécurité mu ville ya Baraka. Napenda kukujibu hivi ndugu, Minembwe iko assiégée. Minembwe kuko adui. Mie hivi niko hapa, nilikuwa Minembwe, nilikuwa kupwezero Kalindi Mikenge. Naweza mliona mavideo. Tulikamata Mikenge na Mikenge ilikuwa le 2 mars mwalimu hapa. Na mimi nilikuwa mwenye operation. Na ile video mliona ilikuwa ya le 2 asubuhi na le premier ndio tuliingia. Kwa hiyo ni kusema kama ungelipendelea tunaenda Minembwe. Minembwe tunaenda d'une manière offensive, ni kwenda kupigana. Adui ndio mwenyewe iko mule. Donc na ile délégation ilitoka Kinshasa haingeenda Minembwe sababu adui ndio iko Minembwe. Ndio mwe tunajiforce tuingie au degré de force. Bibokoboko pia nitakwambia Bibokoboko, watu wengine wako wanasema sana ndio Bibokoboko. Les gens écrivent, watu wako wanaandika sana. Na mimi nawaza à partir ya hii mkutano yenye mkubwa anafanya na bajeni, watu watapunguza kuandika mainitili kwa réseaux sociaux. Na bisema parce que mie ndio mwenyewe niko chargé na communication presse na média mu bazalendo wote mu Sud-Kivu. Na il faut quand même hata kama ni réseaux sociaux tujiheshimie. Kuko mtoto wa 18 ans, mtoto wa 20 ans, bien anaweza akaandike ku réseaux sociaux iko tofauti na wewe mtu mwenyewe déjà uko majeur. Ni kusema tujue kwanza Bibokoboko ni Kongo kwanza. Mkubwa alisema hapo hapa. C'est comme si watu walikuwa na mawazo ya tulishaacha Bibokoboko mikono ya watu fulani. Quelque part c'est une naïveté pure et simple. C'est comme si watu wanaona no, Bibokoboko ni mbali sana, haiko tena Kongo, mtu hawezi fika kule. Il y a un bataillon de FARDC. Kuko bataillon. Jeunesse oyo. Il y a tout un bataillon de FARDC. Donc, notre armée régulière est là. Elle est présente là-bas. Haiko kusema sisi kumino tuikwaneo M23 iko pale, FARDC iko pale. Donc hata wewe mwenye uko hapa Baraka unaweza penda uende yako Bibokoboko saa hii, unaweza enda. Sababu armée yako iko pale. Kitu gani kitakuempêcher kufika Bibokoboko na armée ya jeshi yako iko pale? Ni kusema tusiwe na ile maillusion muvichwa vyetu ya kusema tukifika fasi fulani tulishabaachia. Hapana. Et d'ailleurs, sisi tunaweza pendelea hivi. Wakati gouvernement na si wazalendo, FARDC na si wazalendo, tutaingia Minembwe na mwe na muendelee kutembelea pale. Mwezi groupement ya Bashimunyaka Sud ya Kitongo. Munaambia Kitongo aende pale. Munaambia chef de secteur aende pale. Comme ça batu bazoee pale, ni mgini yetu. Tusiwe na mawazo ya kusema ilishakuwa ingine nchi. Ile ndio iko natuma hata adui anapata mawazo ya kusema abo kome walisha hata hivi, kumbe tunaweza fanya hivi. Surtout nasema surtout si bajene. Sababu ile mambo inaweza kuwa na conséquence kusie ke bazee wenyewe walishazeeka. Vile ya Baraka insécurité. Tabaambia hivi. Ukirudia nyuma kwenye tulitoka, situation yenyewe nchi yetu ilikuwa mwayo ilikuwa complexe. Sio wakati mimi nilikuwa natoka nikitoka kufront Makobola au kwa Munene kule kufika hapa Baraka ilikuwa grave. Basoda walikuwa na hesabu ya kushinda ya population ilikuwa humu. Basoda. Eski nadanganya? Nombre ya basoda mu ville ya Baraka ilikuwa inashinda ya population. Mtu alikuwa anafanya kama usiku kunaingia, ukikucha au kupata risasi hakuna dégâts, unashukuru Mungu. Lakini mimi napenda nihakikishie bajene wenzangu hivi, kuko quand même amélioration, bien que hatuyafika kabisa mu 90%, mais mwe peke muko batémoin, FARDC hapa inafanya kazi.
Usalama vizuri, komanda mwenyewe hapa anafanya kazi, sie bazalendo tuko hapa tunafanya kazi, service spécialisée zinafanya kazi. Ukiingia hapa ku prison hapa kwa état major utakuta batu banayana, batu wenyewe biko na infraction confondue. Ni kusema kazi iko inafanyika, ndio maana mko mnaona hata ka amélioration. Tangu asubuhi mlisikia risasi, tangu asubuhi mlisikia risasi inalia Baraka. Ni kusema kuko amélioration. Tulikuwa mbali sana, nchi inapita mu situation yenye ilikuwa vibaya zaidi sana, hatutaweza kuimaliza subitement, ni polepole, hatua kwa hatua. Najibu hapo na watu. Okay.
Vile ya Baraka oye. Karibu baba, kisha tunaanza na yeye kisha
Jambo tena, asante. Mimi nimekwenda kumshukuru mheshimiwa kwa kazi kubwa ulioitenda ya upatanisho, kwa sababu bila amani na upatanisho hakuna maendeleo. Hili swali niliwahi tena kukuuliza hili swali kipindi ulipotoka Fizi ukafika mu plane, sorry, mu kiwanja yetu ya avion. Mzee, ukatuambia nchi inavamiwa, vijana simameni tutetee nchi yetu. Nikakuuliza mzee, umefanya kazi kubwa sana ndani ya tarafa hili la Fizi na nchi yetu mzima ya Kongo. Sasa nikakuuliza, una mkataba gani ulioufanya na serikali yetu ya Kongo kwa ajili ya tarafa letu kwa kazi ubinafsi wewe ulioitumika? Ukanitupa kwenye katiba jinsi article yetu inasema ya kutetea nchi kwanza, mengine yote ukaniambia baadaye, kijana wangu. Sasa swali langu ni hivi, wewe unaongea na rais dakika na saa, damu ya watoto na territoire ya Fizi umeona jinsi imemwangika na kutetelea Kongo yetu. Hadi hivi ahadi gani ya kweli kweli kwa ajili ya maendeleo ya tarafa letu na vile yetu ya Baraka yenye mheshimiwa baba yetu Fatshi Béton amekupatia? Asante.
ndugu anapenda ajue vile ya Baraka oye. Hatutasikilizana kama tena kule tunasema, kwa sababu ile kuongea yenu iko na jenga kibambazi hapa. Mzee hata wasikia mzuri, na kama hata wasikia mzuri hata wajibia mzuri. Tafadhali tukue kimya, tuko watu bazima na ni vitu hivi vya busara tusikie.
Jeunesse oye!